Karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali na kubwa zaidi nimekusogezea hapa mkusanyiko wa taarifa na matukio yote makubwa ambayo yametokea baada ya miongo kadhaa ya utawala wa kikatili, utawala wa Bashar al-Assad ambao umepinduliwa. Haya ni matukio makubwa yaliyotokea, lakini pia nini ambacho kinaendelea Syria. Kuanguka kwa dikteta katili wa Bashar al-Assad kulionekana kuwa matarajio ya mbali wiki mbili zilizopita, lakini waasi wa Syria walikamilisha maandamano ya haraka na ya kustaajabisha ya kuingia madarakani siku ya Jumapili na kuanza enzi mpya isiyo na uhakika kwa nchi hiyo. Kwa nusu karne, familia ya Assad ilitawala Syria kwa mkono wa chuma na ripoti za muda mrefu za mateso ya watu, wafungwa, mauaji ya kikatili na ukatili dhidi ya watu wao wenyewe. Siku ya Jumapili, baada ya miaka 13 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoivunja nchi, serikali ilianguka. Wapiganaji wa waasi walitangaza kuwa Damascus imekombolewa katika taarifa ya video kwenye televisheni ya taifa. Wengi nchini wana matumaini kwa sura inayofuata ya Syria, lakini waasi waliovamia Damascus wana maisha magumu na wanatoa mustakabali usiotabirika. Ni swali la wazi ambaye kwa sasa anaendesha Syria. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa la White House, John Kirby, alisema siku ya Jumatatu, akionyesha tahadhari inayoenea kwa ulimwengu unaotazama. Hiki ndicho kilichotokea Syria, maana yake na kile kinachoweza kutokea baadaye. Ni kitu gani ambacho kilitokea Syria? Waasi hao walianzaje kufanya mapinduzi? Muungano wa waasi wenye silaha ulienea kote Syria kwa muda wa siku 11, ukipita katika miji mikubwa na kuzua mzozo ambao ulikuwa umesimama kwa kiasi kikubwa tangu makubaliano ya kusitisha mapigano mwaka 2020. Muungano mpya wa waasi ulioongozwa na kundi la wanamgambo wa HTS ulifanya shambulio la kushtukiza na kudhibiti mji mkubwa wa Syria wa Aleppo mnamo Novemba 30, hatua ya mtetemeko ambayo ilikabiliwa na upinzani mdogo kutoka kwa jeshi la Syria. Ndege za Syria na Urusi zililenga waasi huko Aleppo na Idlib, lakini vikosi vya upinzani viliuteka mji wa pili mkubwa wa Hama na kusonga mbele haraka kwenye Homs, lango la mji mkuu Damascus. Homs ilipoanguka, waasi walizunguka na kuingia Damasco. Video ilionyesha wafungwa wakiachiliwa kutoka katika maabusu ya Asadi. Waasi na raia walionekana wakivamia ikulu ya rais na picha zikionyesha maisha yake ya kifahari na mkusanyiko mkubwa wa magari. Chanzo rasmi nchini Urusi kilidai ya kuwa rais aliyeondolewa madarakani na familia yake walikimbilia Moscow na wakapewa hifadhi ya kisiasa. Waasi hao ni wakina nani? Kiundani zaidi tuwafahamu. Muungano wa waasi wa Syria ni kundi jipya linaloitwa kundi la operation za kijeshi. Inaundwa na makundi mbalimbali ya Kiislamu na ya Wastani ambao licha ya tofauti zao wameungana katika kupambana na utawala wa Asadi, ISIS na wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran. Wanaongozwa na Abu Muhammad Ali Joran, mkuu wa kundi la wanamgambo la HTS ambaye ana maisha magumu ya zamani. Mara baada ya washirika wa Al-Qaida na mwanafunzi wa kiongozi wa baadaye wa ISIS Abu Bakr al-Baghdadi, al-Joran amejaribu kuweka mbali majeshi yake kutoka kwa Uislamu mkali ambao washirika wake wa zamani walifuata. Alitangaza mgawanyiko kutoka kwa Al-Qaida mnamo mwaka 2016 kuunda kile alichosema kuwa ni mapambano dhidi ya serikali yenye mwelekeo wa Syria na vikundi vingine vya ndani vilivyoitwa Jabhatu Fatehi al-Sham, yaani mbele ya ushindi wa Levanti, ambayo baadaye ilibadilika na kuwa Hayat Tahrir al-Sham, yaani HTS au shirika la ukombozi wa Waleva.
HTS walikuwa watawala halisi wa Idlib, mji wa kaskazini magharibi mwa Syria ambako mashambulizi ya hivi majuzi yalizinduliwa. Lakini HTS ni moja tu ya makundi mengi yenye silaha yanayofanya kazi nchini Syria. Makundi mengine yanayodhibiti maeneo ya nchi hiyo ni pamoja na jeshi la kitaifa la Syria linaloungwa mkono na Uturuki na vikosi vya kidemokrasia vya Syria vinavyoongozwa na Wakurdi ambavyo Uturuki inaviona kama shirika la kigaidi. Marekani, Uturuki, Umoja wa Mataifa na mataifa mengine kadhaa ya Magharibi yanaendelea kutaja HTS kama shirika la kigaidi na Marekani imeweka fadhila ya dola milioni 10 kwa Jolani. Kadri mashambulizi yake yalivyokuwa yakiongezeka kwa kasi, Jolani aliharakisha juhudi zake za miaka mingi za kujitambulisha upya kama mwanasiasa mwenye busara. Alitoa mahojiano kwa mashirika ya habari ya Magharibi akiambia CNN upinzani wake hatimaye unapanga kuunda serikali iliyofafanuliwa na taasisi na baraza lililochaguliwa na watu. Inalingana na kundi la Taliban ambao kurejea kwa haraka madarakani nchini Afghanistan mwaka 2021 kuliambatana na msukumo wa kirafiki wa nchi za Magharibi kuonekana mwenye msimamo wa wastani, mwenye kusamehe na mwenye mtazamo wa mbele, hata kama kundi hilo lilitekeleza kurejea kwa nguvu katika sheria ya kukandamiza haki za wanawake na walio wachache. Mataifa ya Magharibi yana matumaini kuwa HTS itatekeleza ahadi zake, lakini mamilioni ya Wasiria, ikiwa ni pamoja na wale kutoka kwa Wakristo walio wachache na jumuiya nyingine za kidini, wanasalia kuandamwa na historia ya mateso kutoka kwa makundi yenye itikadi kali kama vile Al-Qaeda na ISIS. Lakini Bashar al-Assad ni nani? Assad ni kizazi cha pili cha nasaba ya kiimla ya familia iliyoshikilia mamlaka nchini Syria kwa zaidi ya miongo 5. Aliyekuwa daktari wa macho ambaye alisoma London, Assad alichukua mamlaka katika uchaguzi ambao haukupingwa kufuatia kifo cha baba yake Hafez al-Assad ambaye alikuwa ameongoza chama cha Baath tangu kunyakua mamlaka mwaka 1970. Kama baba yake, Assad alivumilia upinzani mdogo na katika muda wote wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa miaka 13, yeye na vikosi vyake wameshutumiwa kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu na mashambulizi ya kikatili dhidi ya raia na ripoti za tuhuma njaa kama silaha ya vita, kulazimisha kupotea na mauaji na ulipuaji wa makusudi wa majengo ya kiraia kama vile shule na hospitali. Miongoni mwa ukatili mbaya zaidi wa Assad ni shambulio la gesi ya sarin mwaka 2013 katika mji wa Ghouta ambalo liliua zaidi ya watu 1400 na kutajwa kuwa uhalifu wa kivita na katibu mkuu wa wakati huo wa Umoja wa Mataifa. Vizuizi vya Assad vilivyojulikana vibaya vilikuwa mashimo meusi ambapo mtu yeyote anayezaniwa kuwa mpinzani wa serikali alitoweka, huku kukiwa na taarifa nyingi za mateso na hali ya kinyama. Mnamo mwaka 2017 ripoti ya Amnesty International ilidai kuwa watu 13,000 walinyongwa kutoka mwaka 2011 hadi mwaka 2015 katika gereza la Saydnaya. Mzozo wa Syria ulikuwa wa kuua, lakini kwa kiasi kikubwa haukufanyika katika miaka kadhaa iliyopita, ikifafanuliwa na mapigano ya chini kati ya waasi wa utawala wa Assad badala ya mabadiliko makubwa katika eneo la udhibiti. Lakini waasi walichukua fursa hiyo wakitumia vyema serikali dhaifu ambayo washirika wake wakuu wanashughulishwa sana na migogoro mingine. Vita vikubwa vya Urusi nchini Ukraine tangu mwaka 2022 imepunguza nguvu kazi na rasilimali tofauti na mwaka wa 2014 wakati Moscow ilipoingia kumwokoa Assad. Nguvu za rais wa Urusi Vladimir Putin na ndege zake nyingi, wanajeshi na mamluki ziko kwingine. Iran wakati huo Huo imekuwa ikikabiliwa na msukosuko wa vita na Israel ambavyo vimeongezeka kwa kiasi kikubwa katika mwaka uliopita. Wakala wake mkuu wa Hezbollah ambao pia walimsaidia Assad siku za nyuma wameangamizwa na mashambulizi ya Israel na mashambulizi ya anga. Waasi walitumia ombwe hilo kusonga mbele nchini Syria na hesabu yao ilizaa matunda. Mashambulizi ambayo huenda yangesababisha mlipuko mwingine wa uhasama uliodumu kwa miezi kadhaa, badala yake ilichukua siku na kuishia na maandamano kuelekea mji mkuu ambayo hayakukabiliwa na upinzani wowote. Muungano unaopinga utawala sasa unasambaratisha jeshi la Assad na kuweka maono yake kwa Syria baada ya Assad. Lakini wataalamu wanashangaa kama awamu inayofuata itakuwa na mapambazuko mapya kwa watu walionyongwa na utawala wa kikatili wa kiimla au kama udini utaleta aina tofauti ya utawala wa kimabavu. Rais wa Marekani Joe Biden alielezea kuanguka kwa utawala wa Assad kama fursa ya kihistoria kwa watu wenye subra wa Syria kujenga mustakabali bora, lakini akaonya pia na wakati wa hatari wa kutokuwa na uhakika katika eneo hilo. Nini kitakachofuata huko Syria? Tumeshuhudia balozi wa Iran nchini Syria Hossein Akbar alionya kwamba anguko la kuanguka kwa utawala wa Assad linakuwa nje ya udhibiti wa Marekani na huenda likasababisha mzozo unaohusisha nchi za kikanda na Uturuki. Watu wengi nchini Syria wanasherehekea hali ya kushangaza na isiyotarajiwa ya kisiasa ambayo ilishika sehemu kubwa ya ulimwengu. Jolani alitangaza ushindi kwa taifa zima la Kiislamu siku ya Jumapili katika matamshi yake ya kwanza hadharani tangu mapinduzi, ambayo alisema inaashiria ukurasa mpya katika historia ya eneo hilo. "Moyo wangu ulitamani sana wakati huu," aliongeza Jolani. "Hakuna hata nyumba moja nchini Syria ambayo vita haijagusa." Lakini mabadiliko ya madaraka yamegubikwa na kutokuwa na uhakika. Pia haijulikani ni jinsi gani mfumo mpya wa utawala nchini Syria ungeonekana, jinsi utakavyofanya kazi kutokana na makundi tofauti ya maslahi yanayohusika, na kama kupanga upya mamlaka kutasababisha tu kuyumba zaidi. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin alionya Jumatatu kwamba ISIS inaweza kujaribu kuchukua fursa ya upungufu wa mamlaka nchini. Jolani ameenda mbali zaidi kuwatuliza Wasiria na Wakristo na Wakurdi huku mashambulio yake yakienea kote nchini. Lakini HTS ina historia ya unyanyasaji mkali dhidi ya maadui wa kisiasa. Ni swali lililo wazi ikiwa mawasiliano yake yataendelea mara tu macho ya ulimwengu yatakapoona kuhamia kwingine. Video iliyosambazwa na waasi Jumatatu inamuonyesha Jolani akikutana na waziri mkuu anayemaliza muda wake Mohamed Ghazi al-Jalali kujadili uhamishaji wa madaraka. Muhammad al-Bashir, waziri mkuu mwenye uhusiano na HTS wa serikali ya wokovu ambayo inasimamia eneo linalodhibitiwa na waasi wa Idlib kaskazini mwa Syria, pia alikuwa kwenye mkutano huo. Mkutano huo mjini Damascus ulikuja baada ya waziri mkuu anayemaliza muda wake kuahidi kushirikiana na waasi na kuidhinisha mabadiliko laini na ya utaratibu wa kazi za serikali na kuhifadhi vifaa vya serikali katika ujumbe uliorekodiwa baada ya waasi kuchukua Damascus. Je, hii ina maana gani kwa ulimwengu? Anguko la Assad lina maafa makubwa katika eneo lote na duniani kote. Maendeleo hayo yameifanya Iran kuzoofika na itasheherekewa kwa upana nchini Israel, ambapo waziri mkuu Benjamin Netanyahu alielezea kuanguka kwa Assad kama siku ya kihistoria katika historia ya Mashariki ya Kati. Israel itakaribisha upotezaji wa ghafla wa Iran wa ushawishi nchini Syria, lakini vikosi vya Netanyahu wakati huo huo tayari vimesonga mbele kuimarisha mpaka wa nchi hiyo na Syria, jambo linaloakisi hali ya wasiwasi ambayo ni msingi wa matukio ya siku chache zilizopita.
Nchini Urusi ambako Assad amekimbilia, Putin pia atakuwa akiuguza athari za kuanguka kwa Assad kutoka madarakani. Kuna athari za wazi za kijeshi. Urusi ilitumia vituo viwili nchini Syria ili kuyatayarisha nguvu katika Mashariki ya Kati na athari zinazoweza kutokea kwa Ukraine, huku mkono wa Putin ukiwa dhaifu katika mazungumzo yoyote yajayo. Na kwa Wasiria wengi kati ya milioni 14 waliolazimika kukimbia makazi yao tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe kuanza, swali ni kama wanaweza na watarejea nyumbani ama kwa hiari au dhidi ya mapenzi yao. Ujerumani na Austria zilisitisha maombi ya hifadhi kwa Wasiria ndani ya saa chache baada ya utawala wa Assad kuanguka, huku kukiwa na hali ngumu ya Ulaya kwa wanaotafuta hifadhi, lakini msemaji wa Umoja wa Ulaya amesema masharti bado hayajatimizwa ili kurejea salama. Uingereza pia ilisitisha kwa muda maamuzi juu ya madai ya hifadhi kutoka kwa raia wa Syria, ofisi ya mambo ya ndani ilithibitisha. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha, lakini kubwa zaidi, hiki ndicho kilichotokea na kinachoendelea. Kubwa zaidi, endelea kwa karibu nasi kwa habari zaidi.